Mwanamke na ngai, mwanamke mzuri, ana sura ya maana, macho yake yanavutia
Eh, ndiyo. Alafu anajiamini.
sana.
Ogopa sana kutana mwanamke ni mrembo, ana pesa, hayumbishi na mahusiano, halafu anajiamini.
Mm. Eh. Mm.
Unajua kujiamini ni silaha kubwa sana kwa mwanamke.
Kabisa kabisa.
Yaani unaweza ukawa huna chochote lakini ukijiamini tu tayari wewe ni tajiri.
Mm. Mwanamke pekee anayetembea na DNA ya mafanikio ya muziki wa Tanzania.
Ndiyo.
DNA ya msanii wa kwanza kuvunja mahistory mengi sana.
Ndiyo. Kabisa.
DNA ya msanii ambaye ana signature ya warembo warembo Tanzania wengi kapita nao, lakini yule ndo kampa the first uzao first kabisa.
Eh. Mm. Na hajachakachua, sio kama wale wengine.
Just imagine. Hajachua. Katoa wenyewe yani. Sura zenyewe.
Kabisa. Na uzuri kwamba midomo haiongopi, midomo imetoka copyright. Mm?
Mrembo pekee ambaye katoa wajukuu wanaopendwa zaidi na bibi.
Kuliko wajukuu wengine wote.
Just imagine.
Kati ya wale wajukuu wanne.
Mrembo pekee ambaye hawaogopi wasichana wa Tanzania kwa umbea wao.
Kabisa.
Anawachana direct, wala havungi.
Makavu live.
Havungi kabisa.
Bibi anayezeeka na uzee wake.
Just imagine.
Yeye naye kaenda lakini
Kaenda, lakini ndio mrembo pekee ambaye kijana ambaye amebalee leo akimuona anasema this is the girl I want to date. Sio woman, the girl. Ana muonekano wa kibinti kabisa.
yule kibinti kabisa. Yaani hata binti yake atazeeka atamwacha mama yake.
Mrembo anajua kuogelea. Kama hujui kuogelea bado hujawa mrembo.
Ai, adabu. Mpaka hilo.
Huna sifa za Slay Queen.
Alafu ana umbo fulani hivi kama nguva. Ushaonaga umbo la nguva lilivyo? Hapa mdogo. Alafu ukashuka huko.
Sasa ndo nakwambia Sami, mwanamke mrembo mdada, kama hujui kuogelea huna sifa za Slay Queen. Ukienda sehemu zenye swimming pool utaogeleaje? Ndio utakaa pembeni unaonekana hauko sexy. Ili uwe sexy, mapochi.
Utawashikia wenzako mapochi na kuwarekodi.
Unakutana mwenzako katoka na swimming cost kwenye maji anatembea asifie ni Little Mermaid. Wewe umekaa tena mizigo umekakamaa.
Mbona sifa nyingi sana kakaangu? Shida nini? Nani kakugusa?
Yaani ukijua kuogelea unakuwa sexy mrembo.
Mke wako anajua kuogelea?
Aha. Nguva. Nguva kabisa. Yaani ni balaa. Bwana karibu sana.
Kutana na Sami Baby hapa. Mimi ndio kwanza hata kuswimming sijaienda.
Karibu na Gossip Table, mimi naitwa Dabu 13 Dabu 13.
Sawa, mimi ni Sami Baby, Sami mtoto mdogo, sura pesa. Sura fulani vya pesa izeeki yani kibaby face.
Sura ya pesa. Naam, naam. Sura ya pesa, baby pesa. Iniedo wa kuchemsha.
Alafu nilisahau. Kwa nini?
Wa kuchemsha.
Usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo.
Iniedo wa kuoka.
Na huko mpaka madam sasa inaniambia lakini kweli mmefanana. Madam CEO aliniambia.
Au sio? Sasa fana Iniedo.
Imefanana na Iniedo.
Labda wa kuchemsha. Sawa.
Usinifanyie hivyo bwana.
Bwana gossip, tuko na story ambayo inamhusu mrembo Zari the Boss Lady.
Na mzazi mwenzie na ndugu yetu mwanamuziki wetu Diamond Platnumz, Mama Tifa, Mama Neilani.
Diamond. Yeah, lakini sasa hivi ni mke halali wa kijana mpiganaji Shakib.
Si nilisikia wameachana wale.
We, amna bana, bado hapo.
Nilisikia wameachana.
Bado hapo. Watu wengi wanatamani wale waachane kwa sababu wanaamini Shakib na Zari hawaendani. Mimi mwenyewe pia ni mmoja kati ya wale ambao wanaamini wale hawaendani. Yaani wakiachana kesho sishangae.
Kwa sababu ya nini? Umri.
Sio umri tu, hata the way Shakib alivyo na Zari, yani
Hata level, Shakibu sio level za Zari bwana. Bora kipindi kile niliposikia kwamba ana date na PPP. At least nilisema ameyaweza.
at least kuliko yani Shakib, yani
Wewe mwanaume unapigwaje ulingoni na mke wako anakutazama?
sio tu lingoni. Yani Zari anahitaji mwanaume ambaye anaweza kuendana na mazingira ambayo Zari yupo.
Ah, okay. Kwani Shakibu aendani?
Haendani. Yani kuna muda Zari anahitaji mwanaume aonekane yuko so classic.
Ni mshamba? Ah, okay.
Kuna muda mwanaume aonekane so charming.
Yes.
Kuna muda anabidi na mwanaume aonekane so sensitive. Na hizo sifa zote ambazo naziongelea hapa anazo Diamond.
Ah. Kwa hiyo unapenda couple ya Diamond na Zari?
Serious sana.
Hata mimi nilipenda katika couple zote za Diamond.
One of the best couple.
Of course mimi nilipenda pia Diamond na Zari.
Yeah. Ilikuwa bora sana.
Ni kama ilivyokuwa couple ya Alikiba na mke wake Amina. Ilikuwa ni couple nzuri sana.
Ilikapo sema wenyewe tu ndo walizingua, walijitengenezea mazingira Zari na Diamond.
Kina nani? Kina nani? Ah.
Mimi na huaga na nani?
Sinasikia sababu ni nani? Eti ndio aliwagombanisha kidogo.
Yupi?
Sababu nasikia ilikuwa ni nani ile? Mrs. mchezaji.
Yule. Amna mwenyewe tu.
Mara huku nake mwanaume naye tena akasema eti oh, Sababu ilikuwa sijui ni mahusiano ya PP.
Amna, mwenyewe tu. Mwenyewe tu, mwenyewe tu mzee. Mzee tu mwenyewe. Kwa sababu hata sababu ya yule ya Zari, nikikumbuka baadhi ya maneno alikuwa anayazungumza, anasema yeye alikuwa yuko tayari kusettle. Unajua ipo katika maisha kila mtu anapitia. Kuna muda yani mshahangaika sana, mwanaume kashahangaika, mwanamke amehangaika. Yani mmeona everything, you have seen everything, yani kila kitu mshakiona, hamna kitu tena kipya kwenye maisha yenu, kwenye mahusiano, kudate na nini. Mimi naamini Zari alikuwa katika level hiyo. Yani kashapita kwa mastaa wale, yule mshikaji wa UG, yani watu wengi sana. And then hata Diamond pia hivyo hivyo. Shatembea na kina Wema Sepetu, akina warembo mbalimbali, mpaka wengine akawa hapa na wadogo zake.
Yeah. Wengi kina Jokate, wengi. Ah?
Yani ni wengi sana.
Aligawa?
Pia akaanza kugawa, embu wewe hivi huyu.
Fikia hatua hiyo.
Sasa Zari inaonekana kuna kipindi alifika akasema, okay, sasa mzee sikiliza. Mimi kama nishakupa huyu mtoto wa kwanza na mwingine huyu hapa, hebu tuseto, tutengeneze familia, tuache na masuala mengine ya nje. Inavyoonekana sasa mzee hakuwa tayari. Sometimes unaweza kusema okay sawa, mimi nitaacha ili tuendelee, lakini matendo yako yanaonyesha kabisa haupo tayari. So mdada akaona okay, ngoja mimi ni move on na maisha yangu nikuache.
Yeah, sure. Na ndio ikawa hivyo.
Sasa pengine watu kama hao pia wana tabia moja. Wana tabia moja sasa akishamaliza. Sikiliza mami, unajua mimi kweli ulichoniambia kipindi kile nimekitafakari. Nimeona kabisa this is the time mimi na wewe tulee familia. Tangu kipindi kile ushasikia Zari kazaa tena?
Hapana.
Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Haya. Subiri ujue kwa nini.
Kwa nini sasa mbona unanipa umbea nusu nusu?
Siku zinakaribia, siku za kutubu zinakaribia.
Kuna nini?
Unajua pale ni rahisi sana Diamond kurudi kwa Zari.
Kwa sababu gani?
Yeye ndo mwanaume mwisho kuzaa naye.
Ah, oh. Lakini inaonekana wale penzi lao halijafa.
Yaani linakufaje? Si mmezaa? Yaani kuna mapenzi sawa sawa tu S na S. Yaani ni ngumu sana penzi kuvunjika hasa mkiwa herufi moja.
Sasa
Yaani ndo ngumu kabisa, yaani herufi S au ukiunganisha inatoa sasa.
esi
Yaani ni ngumu sana penzi hilo kuvunjika. Sasa turudi kwa Zari alichokisema. Sami.
niache kwanza.
Wanakucheka?
Esi na
Sasa ukitoa penzi, likitoka penzi herufi za kwanza na za pili zinafanana.
ndo kina nani hao?
Silabi na konsonati. Hivi ni konsonati na irabu zinafanana. Unatoa sasa.
Ah, lile bwana hilo la S na S hamna kitu hapo.
Sisi ni sasa, sa square. Haya, penzi likaishia wapi? Shwa.
Shwa shwa.
Haya bwana. Sasa Zari, kwani Zari uko sikaandika Kiingereza?
Katika Kiingereza.
Wewe soma Kiingereza. Soma Kiingereza.
Mungu wangu. Usinifanyie hivyo ndugu yangu.
Twende. Zari ameandika nini bwana kwenye page yake?
Okay, Zari kupitia page yake ya Instagram ameandika maneno haya: my DM full of chimpanzee, just ready to waste my time. I hate you all, like what do you want from me? Umeelewa?
So ni tafsiri Ameandika DM yangu imejaa sokwe, wapo tayari kunipotezea muda.
Kwa Kiswahili.
Na wachukia wote, sijui kama wanataka nini kutoka kwangu.
Yep.
Ameandika hivyo Zari the boss lady. Masokwe.
The boss lady herself.
Masokwe amejaa, wapo tayari kumpotezea muda. Anawachukia masokwe ambao mnamfuata DM. Sasa hao masokwe ni kina nani?
Hapo sasa.
Kwa sababu kumpotezea muda, unajua DM ya shabiki haiwezi kumpotezea muda msanii, kwa sababu sometimes haifuatilii wala haifungui.
Ila ya mtu maarufu mwenzie. Kina nani hao?
Ndio hao wanahitaji kupotezea wewe muda.
Ba mtoto?
Aba mtoto simba, sio chimpanzee.
Labda amebadilisha jina la mnyama, tutajuaje?
Sasa huyu hawezi kumpotezea muda, huyu sio na watoto.
Ah, no, kwani wazazi hawagombani? Kuna wazazi wanaweza kaishi kama maadui, unajua.
Ila sio kwa hawa. Sio kwa hawa.
Sema napenda sana. Napenda sana.
Sio kwa hawa.
Natamani nikiwa mkubwa niwe kama Zari.
Kama Zari.
Utakuwa tu, utakuwa kwa sababu ni jambo la kutafuta star.
Natamani pia mwenzangu akiwa mkubwa awe kama Diamond. Maana
Sawa sawa. Sasa ni hivi, hawa wanaomfuatilia Zari the Boss Lady kwenye DM wameitwa masokwe. Tuangalie tabia za sokwe ni zipi, au sokwe anaonekana na muonekano gani? Sokwe yupoje?
Tuangalie tabia za sokwe. Au mimi niziangalie nini?
Sokwe. Ah. Kwani sokwe si ajui? Sokwe unajua kafanana na binadamu.
Wana manyoya mengi, vinyweleo vingi.
Na mikono yao inakuwa ni mirefu kuliko miguu. Mikono inakuwa ni mirefu. Wanatembea hivi kama wanatembea na miguu, mikono kama ina support hivi.
Kwa sisi tunaishi na sokwe humu ndani. Tunaishi na sokwe.
Sokwe ni nani?
Kuna mtu ana vinyweleo kama sokwe.
Ah, sawa sawa.
We sokwe we.
Kuna picha moja ilikuwa na trend ya mpiga ngoma kutoka nchini Cameroon. Jamaa ana sifa zote za mnyama sokwe. Kama ushakuiona hiyo picha, na ilitrendi sana. Kuanzia muonekano wake wa sura na vinyweleo. Ni sifa zile alafu tu kwa nini mtu akiambiwa unafanana na sokwe mtu anachukia?
Wakati umetoka huko huko.
Au mtu anataka mwanangu.
Lakini bwana sura, wewe ujibu ushaona sura ya sokwe ilivyo? Sura ya sokwe hapana, nitachoka.
Lakini ndio mwanangu umevimba kama simba, una yes. Akati simba ana sura ya ajabu sana.
Wewe, simba ana sura nzuri kuliko hata sokwe. Sokwe ana sura mbaya.
Au nyinyi mnakuwa mnaangalia sifa.
Tunaangalia sifa asilimia kubwa, tuangalie muonekano, tuangalie sifa.
Sasa kwa sifa sokwe ana akili.
Lakini simba ni mkorofi.
Sokwe ana akili, analea watoto, analisha, anatafuta chakula.
Kwani simba atafuta chakula?
Ana upendo wa dhati.
Kwani simba afanye mawindo? Simba kwani hana upendo?
Akili zao sio kubwa kama za sokwe. Sokwe ana akili nyie jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba simba hana akili? Kwa hiyo Dio hana akili.
Simba akili anayo.
Ila
Ndio hivyo.
tunajua simba ndio mnyama ambaye anatawala mara nyingi nyikani, eh? Sasa angalia hata sifa za simba anavyotawala, angalia na simba wetu alivyo.
Anatawala. Kwani unaongelea simba gani? Unaongelea simba gani?
Simba mnyama.
Simba mnyama. Sawa. Bwana Zari au masoko aliyowataja huenda ikawa ni wanaume ambao wanamsumbua sumbua.
Tumalizane na Zari, eh? Yeah, na yeye hataki jamani.
Na yeye hataki.
Unajua hii sio mara ya kwanza Zari kuja mtandaoni na kuzungumza. Kuna kipindi pia alizungumzaga akawasema wanawake wa Tanzania. Sema Zari naye Mswahili.
Aliyosema. Yule yani yule unavyokuja ndivyo anavyokupokea.
Anakielewa.
Zari anakupokea kama unavyokuja.
Na unavyoondoka ndivyo anavyokuaga.
Anakuaga hivyo hivyo, hanaga mambo mengi. Zari hana mambo mengi. Atasikia Baba T. Baba T nakuita Baba T. Baba T nakwambia mtoto wako na nini na nini Baba T. Kiswahili chake ni kibaya kuliko Kiingereza.
Unampatia.
Ya Zari ya Kiingereza kizuri, lakini Kiswahili chake akizungumza unaona, mbona kama toka Simiyu juzi.
Jamani. Nachoka mie dada yenu.
Sasa
Adamu Mwandembo.
tunafunga kipindi cha gossip, lakini kwa kufunga hapa na historia ya Zari the Boss Lady, kwa sababu ameita watu ni masokwe. Naam, kuna namna katuandikia kizungu kwamba kuna watu labda pengine hii message haiwafai hata kusoma kama mimi, ndio maana tukatafsiri hapa Kiswahili tujue hao masokwe walioandikwa ni kina nani, japo mwenyewe hajadhihirisha au masokwe ni nani au wanamfuata DM ni kina nani, lakini sisi tunahisi pengine ni watu ambao wanahitaji hapa kuanzisha mahusiano na Zari the Boss, au wanamkandia kijana mpiganaji ngumi, au wanamwambia kuhusiana na masuala mazima ya familia yake, mpenzi wake wa zamani ambaye walioana kwenye wimbo wa video wa Yena Yena.
Na ametuandikia kizungu kabisa. Ndio. Yeah, mimi nijua ndoa kweli.
Alafu kwa nini? Yaani pia ndio vitu ambavyo ndoa inasababisha isitokee. Unajua kwenye ile video ya Yena, Zari bi harusi, Mama Diamond yupo.
Niko namwangalia Zari, sema Zari ni mrembo sana. Mrembo sana Zari.
Sana.
Sana.
Kwenye video hadi Mama Diamond alikuwepo.
Mimi nilijua kweli.
Ndugu wote wakina Esma nani. Sasa vile
Wanajua kututengeneza lakini.
haya. Sawa, wengine bwana unatengeneza tu husda. Ukiona kumbe itakuwa hivi pap. Imeishia hapo hapo. Bwana, karibu sana kwenye gossip.
Lakini mwisho wa hii gossip ndio mwanzo wa gossip nyingine.
Umenikumbusha mbali. Mwisho wa kipindi hiki ndio maandalizi ya kipindi kingine kijacho.
Ndio mwanzo kingine. Sasa tunaondoka.
Kwa lugha adhimu kabisa.
Tunaondoka hapa. Ndio lugha ya kule wanaongeaje? Tumalize na lugha ya huko kule.
Ipi?
Niliposema unatoka Simiyu.
Ah, kule. Sasa tunaondoka bwana. Tumeshakuwa mastori tayari na mahabari.
Tunaondoka.
Kikubwa tu wewe weka li comment lako hapo mwana wane, mwambie na mwenzako pia bonyeze alama ya kengele.
Subscribe hapo.
Alafu sisi tuko tu hapa mamtu mawili. Yaani si hatuogopagi mamtu.
Hayo masoko yaloandika huko ni masoko
Yaani sisi tuko hapa kukuomba libuku na kukataa kalaki kako.
kabisa.
Shai kuona hiyo? Yaani buku si ndogo, anasema una libuku hapo. Bwana kalaki kadogo akanitoshi. Ndio kawaida yetu.
Libuku kalaki.
Na sisi tunasema hatuogopi.
Sasa behind the camera ni Jungo Grapher. Jungo
Msukuma wa kwanza kumiliki Google Pixel.
na kuchika kamera. Basi na sign out. Bye bye.
Bye bye.